Imagine watu wanafunga ndoa. I want to tell you, ndoa zinaanza kuharibikia wapi? Siku ya honeymoon. Imagine unafunga ndoa, unaenda sehemu, inaweza kaa hoteli nzuri, ni kama Yeriko. Unajua Yeriko walimwambiaje? Walimwambia Elisha, Elisha tazama, surroundings za mji huu siko vizuri. Tafsiri nyingine inasema we are well situated. Tuko eneo ambao tuko pazuri. As you can see. Imagine unaenda kwenye hoteli na jina kubwa, sitaki kutaja majina ya hoteli za watu hapa. Lakini unaenda na mke wako kwenye honeymoon kulala kwenye kitanda ambacho kuna mtu alizini jana, au kulala kwenye kitanda ambapo mtu alikuwa tasa jana alilala pale. You guys don't understand. Okay, sana kitanda kwenda kwenye hoteli ambayo mbwa alichinjwa kuweka chini kabla hoteli haijaanza. Afu hapo ndo unaenda unasema, hey, ilikuwa enjoyment. Hey, it was funny. No prayer, mlokole no prayer. Anasubiri mke wake awe tasa ndiye aje kuambia. Mke wangu ni tasa na I don't understand. Upande wetu hakuna tasa. Na upande wao hakuna tasa. Sijui imetoka wapi. Imetoka hoteli. I'm telling you. Maeneo yana nguvu. Na shetani unajua kitu anachokifanya ni eneo. Why ambapo watu wakitaka kupata kuleta ajali, hawaongeagi tu kule kwa waganga. Mganga anamtuma mtu anasema nenda urushe njia panda. Why? Mganga, shetani anajua umuhimu wa kushika eneo. Sikia hapo. Shetani anajua umuhimu wa kushika eneo. So naomba msomo mnacheza na maeneo. Ingieni kwenye maeneo kwa prayer. Ingieni kwenye maeneo, kaeni kwa eneo, fanya biashara sehemu kwa prayer. Pangisha eneo kwa prayer. Wewe nyumba umepangisha. Okay, mimi huwa nawaambia hivi, inawezekana hata huyu aliyejenga nyumba hajui historia ya ardhi, lakini mwenye ardhi wa mwanzo anajua historia. Inawezekana huyu aliyekupangisha hana shida, na yeye hajui, lakini kumbe naye alinunua kwa mtu au alirithishwa kabla kujenga hilo eneo, kabla kuweka hizo flame, kabla kuweka hizo nyumba, unapanga unaingia tu. Ukitaka kujua ninachokuambia ni serious, nenda kwenye nyumba fulani za kupanga, utakuta maisha ya walioondoka yanaanza kufanana na wao walioingia, na wao waliotoka yanafanana na walioingia. Kuna vitu wanaanza kufanana fulani hivi. Ujue ile eneo alikubali hicho kitu. Sasa issue sio kuhama. Watu wa Yeriko hawakuhama. Watu wa Yeriko walimuita Mtalemwa, sorry, walimuita Elisha. Wakasema Elisha sema neno. Tuseme neno leo? Unavyoitikia. Tuseme neno leo. So hawakuhama. Tuende kuangalia tafsiri zingine. Also work for the success of the city I've sent you to. Pray for the Lord for that city. Mimi ninachokipenda, maombi yanaelekezwa wapi? If it succeeds, you too will enjoy success. Muone neno? Why are you not enjoying? Ushaona watu wako sehemu fulani but they are not enjoying. Analipwa mshahara but analia. Mwangalie mwenzako kwenye sikio, nisaidie kumwambia kitu. Mwambie yes, mnapata hela. But kitu kimoja na uhakika, you are not enjoying. Imagine unafanyia kazi shirika fulani ambao wanawasha udi. I mean kampuni fulani, ofisi fulani wanawasha udi, wanaita miungu yao and you are there and you want to enjoy life. You can't enjoy. You will have salary and at the end of the day hautajua imeenda wapi. So mwambie mwenzako, nimejua. Shida ni maeneo wakati mwingine. Jinsi watu wanavyokuwa unavyotoka asubuhi na mikwara. Unaenda wapi? Job. Yaani unavyotoka. Watu wanajua ya ujamaa ana enjoy life. Hey. Hey. Hey, unapotezeka. Na Mungu ni mwema, alituweka roho zetu alizificha huku ndani. Zingekuwa nje zingekuwa zinajieleza. Hizi roho zingekuwa zinaandika status. My current status, I'm not enjoying. Mwambie mwenzako roho yako ingekuwa inaandika status. So Biblia inasema ombea mji. Biblia kusema watu wa mji. Mji unaozungumzwa hapa, a land, a location, a place, surroundings. Kwa hiyo yale mazingira, yale maeneo yaliyokuzunguka, Biblia inasema yaombee kuanzia mbele hadi nyuma. Yaombee kuanzia kushoto hadi kulia. Yaombee mashariki, magharibi, kaskazini. Yazungushie prayer, yaje prayer. Akisha maeneo yana prayer, yana prayer, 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 yana prayer, yana prayer, yana prayer, yanapumua maombi kwenye kizingiti cha ule mji maombi, kwenye kizingiti cha ile eneo maombi, kwenye kila eneo maombi, prayer, atmosphere ya eneo prayer, prayer, prayer. Biblia inasema prayer ikishajaa patafanikiwa, na pakishafanikiwa unafanikiwa. Jaza eneo na prayer. Mara ngapi? Nianze kuuliza maswali ambayo yaingie moja kwa moja kichwa chako. Mara ngapi umeombea kwenye lile eneo lenu?
Mara ngapi umeombea kwenye ile ofisi? Kuna vitu vingine vya rahisi. Listen, siku hizi tuna ofisi nzuri, zina vyoo vizuri vya kufresh, hata harufu ile nyingine uisikii. Why can't you go there? Tuliokatazwa shuleni sisi kuomba. Mimi na jamaa mmoja tulikuwa tunaombea chooni. Tunahakikisha tunakaa muda mrefu prayer shuleni tumekatazwa. Mimi nilikuwa kiongozi wa Kasfeta. Mnajua Kasfeta? Yeye alikuwa katibu wangu, wametukataza kusali. So you have no excuse. Vyoo vyenu vile ni visafi, unaweza kulia tawali. Ndio kusikia mwanamke anakuambia, mume wangu mimi hataki maombi hapa. Nenda bafuni, fungulia maji. Wakati maji yanatoka, you pray, unaoga ukiwa unaomba, unaoga ukiwa unaomba. Una excuse a prayer. Huwa naambia watu hakuna excuse a prayer. You are just lazy. Eneo ulionaoishi lazima uliombee. Na sio tu kuliombea, zunguka kona zote. Hakikisha kila kona eneo lako, hata kama ni nyumba, ulishakuikanyaga kwa prayer. Shabada katakata. Ombea maya kataka toke takataya. Ombea maeneo yote. Tukabuni njia nyingine ya kuomba. So wakati tuko uwanjani ile tunacheza cheza, sisi tunanena kwa lugha wakati tunacheza mpira. Shatara baba. Hivi huwezi kuzuia. Ule muda tumepewa pumziko wa mpira, sisi tunaomba. Tunacheza mpira tunaomba. Kwa sababu wakikushika hivi unaomba, wanapeleka taarifa. So unaomba hata wajui. Shantara baba baba. Tata, tantara na. Na atajua ni maombi. Listen, prayer, prayer, huwezi kuzuia kuomba. Biblia inasema ndani ya tumbo la nyangumi Yona akamwomba Mungu. Ndani, unamjua nyangumi? Biblia inasema alikuwa ndani ya nyangumi siku tatu Yona. Biblia hali hanywi. Yona. Biblia inasema Yona ilipofika siku ya tatu akamwomba Mungu. Na Mungu akasikia akamtoa ndani ya tumbo la nyangumi. Mtu yuko ndani ya nyangumi anaomba, wewe uko ndani ya nyumba unapaka makeup unasema nakatazaga kuomba hapa. You. So eneo lako una excuse ambaye mimi siwezi kuomba eneo hili. Ah, wanakatazaga. Wewe unajua boss wa eneo hili anakatazaga. Find a way. Kwa sababu Mungu wakati anawaambia wana Israeli ombeni eneo, unafikiri kwa rahisi? Kumbuka wale hawaamini maombi. Babylon wanaamini miungu, hawaamini Mungu wa Israeli. Do you think ilikuwa ni rahisi wanaenda wanaombea maeneo? Walikuwa wanatafuta namna. Haikuwa free kwamba nendeni muombe. So eneo lazima liombewe. Eneo lazima ulizunguke. Lazima uende kila mahali. Unalalamika juu ofisi yako, but ulio kuchukua namna gani ya kuombea? Nikikuuliza hapa, ombe eneo. Usinipe excuse. Find a way. Muombe Mungu akupe namna uombe eneo. Oh, inua mikono miwili juu. I want to pray for you. Unavyoitikia, I want to pray for you. Si kwamba nikiomba ndo nimemaliza. Lazima Mungu akupe neema. Utafute namna ya kuliombea eneo lako. Namna ya kuombea ule mji. Namna ya kuombea kile kijiji. Namna ya kuombea ile ofisi. Namna ya kuombea ile eneo. Kwa jina Yesu upewe neema, upewe akili, upewe ufahamu, upewe ujuzi, upewe namna ya kupenya. Liombee eneo. Kwa maana ukiweka mafanikio kwa njia ya maombi katika eneo, nao utapata mafanikio. Eneo likiwa na stability, nao utapata stability. Eneo likiwa na peace, nao utapata peace. Eneo likiwa na ushwari, nao utapata ushwari. Kwa jina la Yesu Kristo, mafanikio yako yanategemea mafanikio ya mji. Ustawi wako unategemea ustawi wa mji. Mungu akupe neema ya kuliombea eneo lako. Sema napokea uwezo huo. Sasa ishie hapa ibadani, nenda. Elisha aliuombea mji kwa kwenda kwenye chanzo cha maji. Neno chanzo cha maji, chanzo cha maji maana yake chanzo cha problem. If you think chanzo cha problem mle kwenu ni pale kwenye utawala, go there and pray. Find a way. Touch that chair. If you think the problem ni kitanda chenu mnacholalia, go there. Pray. If you think is the kitchen, go there and pray. Chochote atakachokujia Mungu atakachokupa ufunuo, go and touch. If you think ni pale mlangoni mnapopita, if unadhani kwenye gate, be spiritual. Wewe sio mtu wa kawaida. Be spiritual. Ndio maana mtu spiritual anaona tofauti na wengine. Wengine watapita kwenye nyumba haoni kitu, lakini wewe unaona hapa kwenye tunapokanyagaga hapa there's a problem. Mnaweza kuwa mna shida zote, kampuni haiendelei, mambo yaendi, ofisi haiendelei, idara haiendelei, wizara haiendelei. Shida ni eneo. Unataka ujue watu wa Ulaya wako very spiritual. Let me tell you. Watu wa Ulaya na mataifa magharibi wako spiritual. Spiritual inawezekana ikawa spiritual upande wa Mungu au shetani, but spiritual ni spiritual. Baadhi ya nchi, nenda muulize watu wa serikali, wanakuambia, wanawaambia mkiwajengea ubalozi sehemu wanakataa. Wanachagua eneo lao la kujenga ubalozi. Na huo bishano mdogo mkikataa, wanakuambia tunafunga ubalozi Tanzania, na watoe sababu. They are so sensitive. Huwezi kuwapeleka kwenye maeneo yako. Kwa sababu wale wanajua, I don't know wanatumia spiritual upande gani, sijasema. Kwani nimesema? Lakini nachojua they are spiritual. Wanaangalia ulimwengu, wanatumia darubini ya Mungu au nyingine, hiyo sijasema. Lakini kwenye ulimwengu wao wanajua ili eneo halitufai. Lakini wewe Wewe unavamia eneo lote. Ni bei rahisi, ni bei rahisi. Muujiza. Can you imagine? Watu wote wamepakimbia wameniachia mimi. Oh. Yes, inawezekana wamekuachia kwa sababu Mungu anataka ufanyeje, upakomboe. Wewe unaingia tu. Imagine unaishi kwenye nyumba ambayo kwenye hiyo nyumba mtu aliyewahi kutoa mimba kwenye hiyo nyumba na akamzika mtoto kwa siri. And that is the house unaishi. Au kwenye vile vyoo vyetu vya shimo, okay? Mtu alitoa mimba akarusha wapi? That blood haiwezi kuacha salama ile eneo. Ndio maana kila saa ukipata muda pray. Yaani ukijisikia unajisikia tu ombea eneo. Usijiamini sana.